Moja ya vitu ambavyo Harmonize hataki kuvisikia ni kuhusishwa na mapenzi na kupenda wanawake ambao wana maumbo madogo au unaweza kusema small nyash. Small nyash bwana, ni naweza kusema kwamba kuna wale warembo hawajabarikiwa kupata shepu kama wengine. Sasa kwa upande wa Harmonize bana, yeye mwenyewe ameweza kuongea moyoni. Wengi wanamuona kama babu yao, ambapo tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti mmoja akasema adui namba moja wa Harmonize ni huyu hapa. Maana yake kuna demu mmoja ameonekana ana kabisa ile nyashi kama anaona Posh Queen na vitu kama vile, na ni demu wa kizungu. Kama unafahamu wazungu wamekuwa ni tofauti na huku kwetu Afrika. Afrika kidogo wanawake wana big nyash, wana big machine, kitu ambacho Harmonize huwa anakipenda sana. Sasa Harmonize akasema amenizoea sana, nitawashangaza siku moja, smash day sheko. Maanake siku moja atatoka na mwanamke ambaye ana makalio madogo, au sio? Hajabarikiwa sana, au sio? Na baada ya hapo kuna nyingine hii ambapo mmoja akasema kwamba Harmonize inabidi tumpe pisi kama hizi, nadhani atadumu. Ambapo tunaona mwanamke ni mwembamba kweli kweli, na akasema hivi, Harmonize ndo akamjibu huyu shabiki akasema hivi, mnaniona babu yenu? Akacheka, can I try? Haiwezekani. Maana yake ni kwamba Harmonize amegoma kabisa hata kujaribu, kwa sababu yeye moyoni mwake anaamini wanawake wenye maumbo makubwa ndio wanawake ambao wanaomfaa. Ukifuatilia vizuri alianza na kina Jacqueline Wolper enzi zile. Baada ya Jacqueline Wolper akaja kwa Sara, Sara akaenda kwa Brianna, Brianna baadaye akaenda kwa Kajala. Kajala pale ndo Harmonize akafunguka kwamba yeye bwana tangu akiwa mdogo huwa alikuwa anamkubali sana Kajala. Kipindi kile anaangalia video kwenye au sio, kwenye vibanda au sio, kipindi kile anaangalia sinema kwenye vibanda lakini alikuwa anamkubali Kajala kipindi hicho alikuwa mdogo, then akawa mkubwa tayari akajipata akaweza kummiliki. Maana yake Harmonize sasa hivi maana yake ni kwamba yeye baada ya kuwa na mapenzi na Kajala akanyooka sasa kwamba yeye matarajio yake na matamanio yake ni kumpata mwanamke ambaye ana au sio, ana maumbo makubwa au sio, ana maumbo makubwa kama Kajala. Watu wakaonekana kumfahamu kabisa kwamba ni mwanamke ambaye wanaendana au sio, lakini kwa bahati mbaya wakaachana. Sasa kwa maana nyingine au kama kufahamu ni kwamba Harmonize yeye anavutiwa na makalio makubwa. Unaona Posh Queen ilikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa wanapendezana sana, na ukizingatia ni kwamba walikuwa wanaenda sehemu mbalimbali, na kwa namna moja ama nyingine tuna Posh Queen alikuwa anaenda naye katika show mbalimbali na walikuwa wanafanya event za hapa na pale, lakini kwa bahati mbaya tunaona penzi likiingia dosari, haijulikani nani aliye mchiti mwenzake. Inasemekana kwamba kwa upande wa Harmonize Konde Gang wanaona kabisa kwamba huyu sio mwanamke ambaye anawafaa kama timu ya Konde Gang. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba huyu ni kama adui yao. Kwa hiyo kabisa kabisa kwamba kama inawezekana basi hawezi kutafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo inaonekana amepigwa vita sana pale Konde Gang na sio type ya Harmonize. Tunaona baada ya kuachana na Harmonize, Posh Queen akaamua kwenda kuelekea kule nchini Dubai kula bata, kupunguza stress. Hii sio mara ya kwanza kwa warembo ambao wanaachana na Harmonize kwenda Dubai. Kwa hivyo tunaona kwa mara ya kwanza ilikuwa kwa Kajala, baada ya kuachana na Harmonize akaelekea kule Dubai kuweza kutuliza stress. Maana yake unajua mapenzi bwana, ukipigwa chini lazima ukubali. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize anasema kwamba siku moja atakuja kuwashangaza umma kwamba kuja kutoka kimahusiano na mwanamke ambaye kidogo ana umbo kama unaloona la wadada. Kwa maana yake ni kwamba huyu ndo adui namba moja wa Harmonize. Kwa maana yake walikuwa wanamtania. Kwa hiyo yeye anasema kwamba Watu wanahisi haiwezekani, lakini anasema kwamba ipo siku moja atawashangaza wale wanaohisi kwamba hawezi kutembea na mwanamke ambaye hana big nyash. Dondosha maoni yako, karibu sana Mkubwa Media, hakikisha na subscribe.